Jambo la kwanza, leo hapa hatujaja kumtafuta mshindi. Leo hakuna anayeshinda na hakuna anayeshindwa, isipokuwa leo tunamtafuta mwana CCM mmojawapo anayekwenda kuiwakilisha CCM ndani ya serikali. Kwa hiyo leo hatuna mshindi na wala hakuna anayeshinda. Hili jambo la kwanza ambalo ningetamani sana kila mmoja awe nalo. Kila mwana CCM aliyepata nafasi ya kuwa hapa kama mgombea amepimwa vizuri na vikao vyote vya chama, na wana CCM wote hawa ambao ni wana UWT wana imani kubwa na kila mwanamama aliyeko hapa kwamba anatosha kwenda kukiwakilisha chama ndani ya serikali. Kwa tunamtafuta mwenzetu. Kama tunamtafuta mwenzetu, kura zinatuongoza tu kuamua mwenzetu yupi aende kutuwakilisha ndani ya serikali. Tukienda kwa mtindo huo, tutaumaliza uchaguzi huu tukiwa wamoja, kwa sababu CCM itakuwa imeshinda na hakuna mtu binafsi ambaye atakuwa ameshinda. Ambaye wanaamini kwamba leo CCM inashinda, chapa makofi mengi sana kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wajibu tulionao sisi ni kutenda haki. Nitumie fursa hii kuwathibitishieni wana UWT, mimi na wenzangu wote ambao tumekuja kusimamia uchaguzi huu, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tuliyopewa, maelekezo ya jumuiya tuliyopewa ni kuhakikisha haki inatendeka. Nitumie fursa hii kuendelea kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutuamini, kutupa nafasi. Kwa nateta na mwenzangu nasema sijui CCM inaona nini kuendelea kutupa majukumu haya. Nikiwa mkuu wa wilaya wa Nachingwea nilipata bahati ya kuaminiwa kwenda kusimamia uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara nikitokea wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Nikiwa hapa Geita nimepata nafasi ya kupata barua ya kwenda kuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga, mimi nikiwa DC wa hapa Geita. Na leo tena nimepata nafasi ya kuja kuwa msimamizi mkuu kwenye uchaguzi huu muhimu kwa madiwani wa viti maalum. Wajibu tulio nao ni kuhakikisha tunatenda haki. Nataka niwathibitishie haki hiyo itatendeka na nyote mtaiona ikiwa imetendeka. Jambo la pili, tutakuwa na uratibu wa kuhakikisha kwamba kila kata imefika na kila kata imepata nafasi ya kupiga kura. Lakini pia tutahakikisha tunataka kutambua idadi ya waliofika kwenye kila kata na tutaitangaza hadharani. Kata hii tulitegemea tuwe na wajumbe kadhaa, wamefika kadhaa, ili wagombea nyinyi mna nafasi ya kunoti idadi ya wapiga kura wote waliojitokeza katika mkutano mkuu huu maalum wa kuchagua waheshimiwa madiwani wa viti maalum. Jambo la mwisho, kura zetu zote tutazipigia humu ndani kwa utaratibu mzuri ambao tutautangaza hapo baadaye. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapiga kura, watu watakuwa wakishamaliza kupiga kura watakwenda nje, wale walioko nje nao wanaingia ndani wanapata nafasi ya kupiga kura. Na tunategemea zoezi la kuhesabu kura litafanyikia hadharani hapa peupe, kila mmoja aone nyeupe nyeupe na nyeusi nyeusi, ili tuhakikishe haki inatendeka. Jamani, hapo vipi? Au tunakosea jamani? Si lazima mambo yawe hadharani? Si ndio maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Si ndio maelekezo ya Dr. Nchimbi? Si ndio maelekezo ya CCM? Si ndio maelekezo ya UWT? Uchaguzi oye!